Shukuru sana kwa kutusikiliza watazamaji. Ni kipindi tena jioni ya leo tunawakaribisha wale ambao wako pamoja nami. Ni kiongozi wa Ambassadors ndugu Sam, naomba uweze kusalimiana.
Mtazamaji na kusalimu hujambo.
Pia pamoja nami ninaye dada Ednah Amayo.
Bwana asifiwe.
Amen. Pamoja nami Elda Onyancha.
Hujambo, Sabato njema.
Karibuni sana, ni mie wenu Meshak Amayo. Ningependa kabla hatujaanza tuweze kupata ombi kutoka kwa dada Edna.
Tunaomba. Baba yetu mtakatifu wetu wa mbinguni uishiye mbinguni, lihimidiwe jina lako daima dawamu. Bwana, umekuwa mwema katika masaa ya asubuhi, na sasa Bwana umetuweka tena katika kipindi hiki cha jioni. Tunakualika pia na Roho wako Mtakatifu aweze kuzungumza pamoja nasi na atuongoze, na wale ambao wanatazamia kipindi hiki, naomba ya kwamba Bwana tuneemeshwe kwa pamoja, pia tuweze kupata neno lako. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Leo ni siku ya Ambassadors na ningependa kuwakaribisha kabisa Ambassadors katika kanisa hili letu, ama ukipenda balozi, mabalozi ni vijana ambao wako kati ya umri wa 15 hadi 22, na ni vijana wa kiume na wa kike, na ndio sababu tungependa tuwakaribishe. Mada ambayo tutaweza kuzungumzia leo hii ni uhusiano kati ya hawa ambassadors ama hao vijana na wazazi wao. Imeonekana kwamba hao vijana mara nyingi wazazi hawawaelewi, sababu wana mtindo fulani ambao labda mzazi anaangalia wakati wake haikuwepo ama ilikuwepo lakini amesahau. Angetamani huyu kijana aweze kutenda jinsi ambavyo mtu mzima ana behave. Na pia hao vijana kuna njia ambao wanaona wazazi hawawaelewi. Wangekuwa wanaeleweka nyumbani ingekuwa sawa. Na ndio sababu tungependa kuleta mada hii, uhusiano kati ya vijana hawa ambassadors na wazazi wao. Ningependa tukianza, nitaanza na dada Edna aweze kutueleza kidogo ili tuweze kuelewa characteristics za ambassadors. Labda niseme tabia za ambassadors, physical, social na spiritual. Ile ya vile ambavyo wanahusiana, vile ambavyo wanaendelea kiroho, tabia zao zinakuwa namna gani? Karibu dada Edna.
Asante. Ningependa kusema mambo machache juu ya ambassadors. Ningependa tu kabla sijasema mambo ambayo yanawahusu, hata nami niseme kwa undani. Ambassadors tumewagawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wana miaka 16 ama ukipenda miaka 15, sababu wale wamefika miaka 15 wengi wao wameenda katika shule ya upili, 15 hadi 17. Hawa wamepatiwa jina ambayo inaitwa middle adolescents, sababu wale wengine age 11, 12 na 13 wanaitwa early adolescents. Na pia tuko na wale ambao wanaitwa late adolescents ambao miaka yao inaanzia 18 hadi 22, lakini wengi huvuta kabisa hadi wakafika miaka 24. Sasa hawa marafiki zangu ambao wanaitwa ambassadors, wale especially wale wanaitwa middle ambassadors wa age 15 to 17, they have following characteristics. Ningependa tu niziguzie kisha wazazi waweze kuelewa ni akina nani hawa, na kama uko nao nyumbani uelewe yeye ni nani na utamtunzaje katika Ukristo na hali yake ya kawaida. Kwa sababu gani? Ambassadors wanapenda kitu inaitwa recognition and acceptance. Recognition ni kumtambua, na pia uweze unapomtambua lazima ukubaliane na mambo yale ambao yeye anayafanya. Kwa hivyo kuna mambo machache ningependa kuunderscore kwa sababu wako na mambo mengi katika maisha yao. Moja ni kwamba unapoangalia katika mental characteristic, ningependa niseme hivi. Hawa ambassadors ni wale ambao wanakuwa na kitu ambacho inaitwa ya kwamba they are likely to question everything and they want a proof before they accept it. Kwa hivyo si mtoto unakuja unamwambia ya kwamba unajua by the way hii dunia iliumbwa, Na alafu unafikiria atakufuata tu hivyo. Anataka umwambie mbona shuleni anasoma Charles Darwin, lakini hapo unamwambia ni Mungu aliumba. Lazima apate kila kitu kwa wakati wake, na ndio aweze kufanya nini? Kukielewa na kukipenda na kuendelea kufanya mambo yake. Kitu kingine ni kwamba their ideals zinakuwa sharpened at any time na mambo yale ambao wanayaona. Yaani ukiwaona katika mawazo yao na katika mambo yao ya kawaida, lazima wafuate vitu fulani kwa sababu wanaviona. Kitu kingine ni kwamba katika physical characteristics, hata wewe mzazi unapomuona mtoto wako, huyu ni mtoto ambaye ni mkubwa na ni mdogo, ni mtoto ndio, lakini ukiangalia ni kama ameanza kujua mambo ya watu wakubwa. Kwa hivyo kuna kitu kimoja ningependa kusema ni kwamba unapomuona mtoto huyu ni kwamba the sexual urge is reckoned na anataka kuitimiza. So he or she wants to explore more about it. Anaona mimi ni mwanamke, mbona mambo haya yanatendeka? Kama ni msichana, nimefika siku zangu za mwezi, ni nini nafanyika? Kama ni mwanaume, tuliongea tulipokuwa katika darasa la 6, tulifundishwa katika home science. Wale walisoma enzi hizo, tulikuwa tunafundishwa mambo mengine unapokuwa msichana mkubwa ama mwanaume. Mambo hayo yanapofika na anapoyaona angependa kujua ni nini, kwa hivyo anataka kuexperiment. Kitu kingine ningependa kusema ni kwamba wao hufuata certain characteristics. Akiangalia mtu fulani angependa amfuate. Na ndio maana unaona mtoto huyu anapoingia kanisani akiona vile pastor anavaa, anasema I like the way pastor anavaa, na angependa pastor huyu awe role model yake, na anamfuata kabisa. So akipata mtu ambaye amemwona kama role model alafu anakuja na mfail, anakuwa disappointed in life. Kwa hivyo unapokuwa mzazi, mzazi unaweza kuwa role model ya mtoto wako na uwe tena mzazi unamfundisha na unafanya, akikuona anaona ya kwamba unafanya na unafanya nini na unamwambia. Kwa hivyo he will not or she will not question at any point. Ningependa ni quote mtu mmoja alisema hivi. Ningependa nisome kitu kimoja. Mtu mmoja alisema hivi ya kwamba the ambassadors, they are children, yes, but hawataki wafanye kitu inaitwa hivi. Children, they do not want to be pets, neither possessions, neither burdens, no responsibilities, but they want to be individuals. Na ukielewa mtoto wako katika njia hii, hataki umbembeleze sana, ati sasa unafikiria yeye anakaa kama kadoli kale ka nyumbani. Na pia hataki awe aonekane kama ni mzigo kwa familia. Anataka awe individual. Kama ni mimi Edna, ninapokuwa nimekuja na unajua kila mtoto anakuwa differently with different characteristics. Anapokuwa ukimuona unapata yeye ana record kwa mambo mengine. Umtunze hivyo na umuonyeshe njia. Ukimuonyesha njia, atakuwa anajua ya kwamba I know I am an individual, I can do this, I can make my own decision. Now, what about little inaitwa late adolescents? Hawa sasa ni watu wakubwa, wameanza kujua maisha. Mara nyingi 18 years wamemaliza shule, anataka kwenda college. I am told they usually want to accept things by seeing na kuzifanya. So akiona kitu anataka ifanye kwanza, aone matokeo. Siku moja nikifundisha ambassadors mahali fulani, mwingine aliniambia hicho kitu unanikataza ndio mimi lazima nifanye. Kwa sababu gani? It is his age na lazima nielewe mbona nataka kufanya, lakini anapofanya nimempatia ushauri gani hivi kwamba aweze kuelewa. Na kitu kingine unafaa kuelewa kwa late adolescent ni kwamba they want to be, wanataka sasa kujiidentify, they want to be identified na marafiki fulani, na wakiwa katika marafiki hao ni lazima umfundishe aone, ajue na ubaya wake. Kitu kingine ni kwamba anataka kudevelop in education. Akisoma anataka asome vizuri na ashike vizuri, na kama interest yake iko kwa education, kile kitu ameamua kufanya afanye vizuri. Lakini kitu ambacho kinawaangusha sana na zaidi ni kitu tunaita emotions. Kwa hivyo mzazi, chunga emotions za mtoto wako asikasirike na pia asirudi ndani.
Labda tuweze kuongea kuhusu kitu kimoja kuhusu spiritual, njia yao ya kiroho. Nafikiri katika umri wao, umri wa ambassadors, ni wale ambao wanatamani, wanatengeneza Ukristo wao, wanaweka msingi katika Ukristo wao. Wakati huu si wakati wa kumlazimisha.
Ili aweze kuabudu. Wakati huu si wakati pia wa kumtrain aweze kuabudu, lakini wakati anachukua msingi katika Ukristo wake. Saa hii kama ako na Yesu, inakuwa ni Yesu wake. Na labda niulize kiongozi, unajua wewe ni kiongozi wa ambassadors kutoka kwa hii kanisa, na I hope wewe pia ni ambassador Sam, si ndivyo? Ni kweli?
Ndio, ndivyo.
Nashukuru sana. Nikuulize swali moja tu kuhusu kile amesema kwamba katika mental characteristic ya ambassador ni kwamba hataki kuambiwa tu kitu ameambiwa afanye, anataka awe convinced, ahakikishiwe. Kama mtu anakuambia kitu, unataka proof kwamba hiyo kitu ukweli ni ukweli, si ati utafanya tu sababu mtu amekwambia hiyo ni kweli.
Hiyo pastor anaweza sema ni ukweli.
Ndio.
Kwa sababu hii kitu unajua ni age, hiyo age sasa lazima ukiniambia kitu fulani lazima unihakikishie ndo niweze kukubaliana ya kwamba hiyo kitu nachosema ni cha ukweli.
Nijaribu kuprove hata na science, nijaribu kuimprove na kuprove na historia.
Yeah, lazima uniambie. Hivyo.
Labda inabidi basi nikiwa mzazi wa ambassador niwe akili yangu iko mbele. Ile nikiongea na ambassador wangu anaona ukweli hii kitu ninamwambia kitu ambacho ninajua.
Ni kweli.
Asante. Na ningependa kukuuliza swali.
Naam.
Watu wakiwa nyumbani, ambassadors na wazazi, unapata kwamba kuna tabia za wazazi ambao wako nayo ambao ambassadors hawapendi. Unaona mzazi anakuambia kitu ama labda anakulazimisha kitu ama behavior yake kwako ama vile ambavyo anakufunza ama vile ambavyo anataka ufanye lakini utaki. Zinakuwa kama ni vitu gani?
Asante sana Pastor. Ni swali nzuri na nashukuru sana kwa vile mjadala imeweza kukuja. Kitu cha kwanza, wazazi wetu hawatuelewi. Hawatuelewi kabisa. So kuna tabia ambazo sisi kama ambassadors zinatuudhi sana. Na hizo tabia ni kama moja yao unapata mzazi analazimisha ambassador wake afanye kitu fulani. Na hicho kitu ambacho mzazi anamwambia aweze kufanya, yeye mwenyewe hakipendi ama hakitaki. Kwa mfano, unapata mwana ambassador amemaliza high school, so anataka kujoin college. Then unapata mzazi anamlazimisha afanye course fulani ambayo huyu mtoto ama huyu ambassador hapendezwi na hiyo course. Unapata mzazi anamwambia afanye ualimu na mtoto anataka afanye udaktari. Unaona sasa? So hii ni shida kubwa ambayo ambassadors wengi wanakumbana nayo. So kwa hilo ni vizuri mzazi aweze kuelewa ambassador wake ama mtoto wake anapenda nini, anataka afanye course gani. So kurahisisha hii jambo ni kwamba ongea na mtoto wako, ujue maoni yake, ujue kenye anapenda. So ukishamuelewa, ujue kenye anapenda, hapo haitakuwa shida. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kwamba wazazi wengi huwa wanaona ambassadors hiyo age eti hao watoto ni wameharibika. You see? So unapata mzazi anasikiza mambo mengi kutoka kwa watu kushinda venye anaweza sikiza mambo kutoka kwa mtoto wake. So unapata huyu mzazi haamini huyu mtoto wake, ambayo inakuwa challenge kubwa sana katika boma ama katika familia. So cha muhimu ni kwamba mzazi instead ya kwenda kusikiza mambo ya watu, maybe umesikia nimefanya kitu fulani, umeambiwa, si eti umeona. So umesikiza tu mtu fulani amekwambia. So wewe unachukua a step, unaanza kunigombanisha. Hujaniongelesha, uniulize kulikuwa aje, kulienda aje, ujue ukweli ni upi. So unapata mzazi unaanza kunigombanisha, unaanza kuongea mambo mengi kunihusu ambayo si ya ukweli.
Labda unasema hii kuharibika, labda amekupata unatembea na kijana mwingine na huyo kijana anasemekana kwamba anakunywa pombe.
Yeah.
Sasa inasemekana wewe huwa unakunywa pombe.
Naam.
Na wengine labda kwamba inasemekana Anakuona unatembea na jinsia ingine, na akikuona kwamba unatembea na hiyo jinsia anasema huyu ameharibika, ambaye ameingia katika hali ya watu wazima.
Kweli.
Nafikiri labda hiyo ndio ulikuwa unasema.
Yeah, hiyo ni hivyo pastor venye umesema.
Okay. Nashukuru, nashukuru.
Haya, kitu kingine ni kwamba unapata wazazi wengi, baadhi ya wazazi unapata hawana time na watoto wao. Unajua kama ambassador, kama mtoto ni vizuri akiona mzazi wake amemfika karibu. So unapata wazazi wengine hawatengi muda kukaa na watoto wao ili waweze kuwaelewa tabia zao, waelewe kenye wanapenda, waelewe kenye hawapendi. So unapata mzazi tu ako tu bora tu ako, unaona? Na ambassador pia anasema sasa kama mama ama kama dad ako tu na mimi nitakuwa tu. So unaona hiyo kukua tu inakuwa shida katika familia.
Okay.
So kenye naweza sema ni kwamba mzazi aweze kutenga muda kukaa na mtoto wake, aweze kumuelewa. Na kumuelewa na kikaa na yeye atakuwa amemake friendship. Akimake hiyo friendship, huyu ambassador akiwa na shida yoyote anaweza, inakuwa njia rahisi kumwambia mzazi wake. Sababu unapata kama mzazi hana time na mtoto wake, like wanaona tu kama ni time ya kukula ni kukula tu, hakuna ile siku wanaweza kuwa wanashare, wanacheka. So unapata mtoto akiwa na shida inakuwa kazi ngumu kwake kumpatia, kumueleza mzazi wake labda nataka hivi na hivi ama niko na shida fulani. So kama wazazi ni vizuri mtuelewe, tunataka muda wenu muweze kukaa na sisi mtuelewe, alafu make that friendship between a parent and ambassador. Haya. Kitu kingine ni kwamba unapata wazazi wengine, naweza kuwa for example niseme naweza kuwa na vitu zangu. Vitu zangu namaanisha kama kuku, maybe nilienda kwa shosho akanipea kuku, nikakuja ni ziko home. So zikikuwa hapo unapata mzazi anachukua anauza bila kuniambia ama bila kunijulisha, ama anaweza chinja.
Si anasema boma ni yake.
Anasema boma ni yake pastor. Na hilo ni kosa kubwa sana ambalo linatuudhi sisi kama vijana.
Ndio. Na ambassadors,
Yeah. So wazazi tafadhali, kama unafanya hivyo ni vizuri mzazi ukinijulisha ya kwamba enyewe Sam, hii kuku yako niko na shida fulani, nataka niuze, tufanyie hivi na hivi. Ama leo wageni wamekuja, wacha tuwachinjie. Lakini ile njia ya unachukua kuku yangu unachinja, unachukua mbuzi yangu unauza, si vizuri tafadhali.
Ndio.
Kumalizia ni kwamba
Ndio.
wazazi wengine, si wengi, wazazi wengine unapata they don't recognize kenye watoto wao wamefanya. They don't appreciate. Hata kama nimefanya jambo aina gani, huwezi niambia yenyewe hii umefanya vizuri. Hata kama nimefanya vizuri aje, hata kama nimefanya vibaya aje, ni vizuri uni appreciate, uni congratulate, uniambie yenyewe umejaribu, so that next time nitafanya vizuri sana. Unaweza pata hata kama mwanafunzi alikuwa shule amekuja, ameng'ang'ana, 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 amekuja amekuletea B minus. Mzazi instead ya kumcongratulate, mwambie yenyewe umejaribu, next time nataka kuja na P plus ama A, unaweza kumwambia sasa umekuja na B. Unaona? Umekuja na B, sasa hii B sasa nilikuwa nataka kufanya kitu fulani. Unaona? So ni vizuri hata kama jambo ni aina gani, hata kama ni kwa nyumba. Nimepanguza nyumba, nimefanya kazi zote kwa nyumba, umekuja umepata nimefanya kila kitu. Niambie, ai, leo umefanya kazi nzuri. Asanti. Unaona? Like to motivate so that next time tupate, yeah, tufanye vizuri zaidi.
Ndio. Fanye vizuri zaidi. Nashukuru.
Asante.
Mahali umeniguza sana ni kwamba mzazi wako alitamani kuwa daktari na akashindwa, labda school fee haikuwepo au nini, ama hakupita vizuri.
Maybe hakupita vizuri.
Sasa anaona wewe unapata A, anakulazimisha uwe daktari na hutaki kuwa daktari.
Kweli.
Na labda unajua pia wakati mwingine aliona wewe ndio unaweza badilisha hali ya familia financially. Sasa anaona huyu mtoto lazima afanye engineering ndiye atabadilisha hali ya uchumi wa familia. Hapo ndio umenigonga sana. Wazazi pia wapende ambassadors wao.
Naam, naam.
Asante. Elder karibu na mimi Elder Nyanja. Unajua pia ambavyo vile amesema wanaudhika Na mambo mengine ya wazazi. Na pia wazazi pia wakati fulani wanapata kukasirishwa ama tabia za kuudhi za ambassadors ambao wazazi wanaona. Inaweza kuwa ni vitu kama gani ambao kama wazazi wanaona kama ambassadors wangebadilisha mambo yangekuwa mazuri.
Nashukuru Pastor kwa nafasi hii. Ningependa tu kuorodhesha zile tabia ambazo hatupendi kwa hawa vijana wetu. Ni moja yao ni kwamba unaweza pata kijana ametoka nyumbani, amekwenda shughuli zake na hajatujulisha kama mzazi, atuambie ikifika wakati fulani nitachelewa kufika nyumbani. Unapata kwamba ameenda shughuli zake, amekaa kule, hata ikifika usiku hujui ako wapi, azungumzi, asemi chochote. Kwa hivyo inakuwa uko na wasiwasi kwamba mtoto wangu ako sehemu gani. Kwa hivyo ni vizuri hawa waweze kuambia wazazi kwamba nimechelewa mahali fulani, ama nikienda nitaenda mahali fulani ambapo naona kwamba nitachelewa. Alafu jambo lingine ni kwamba unapata kwamba siku ya Sabato ndio wamejivisha vizuri, nguo zao ziko nadhifu. Lakini ukifika siku zingine za wiki, ukikutana na wao ama wakitoka nyumbani, ni kwamba wanavaa vile ambavyo wanataka. Kwa hivyo mzazi ukizungumza naye, ukijaribu kumwelekeza, inakuwa hawataki kusikiza wazazi wao. Kwa hivyo hili ni jambo lingine ambalo linatuudhi kama ama linaudhi wazazi. Jambo lingine ni kwamba unapata kwamba mzazi anajaribu kuzungumza ama anajaribu kuzungumzia mtoto wake. Unapata ni kwamba mtoto hataki kusikiza. Ni kama anamnyamazisha mzazi wake asiweze kumwambia jambo lolote. Kwa hivyo hilo jambo pia ni vizuri vile ambavyo Sam amesema kwamba wazazi hawataki kusikiliza watoto wao. Ni vizuri nanyi kama ambassadors muweze, ama vijana muweze kusikiliza wazazi wanawaambia jambo gani. Msiwe wa haraka kujaribu kuwanyamazisha. Ama mzazi akisema hivi hiki, ama hata huku kanisani kunatokea jambo kama hilo. Ni kwamba wakati mtu fulani anazungumza, hata kama ni si mzazi wako, unapata kwamba akikosea ama amesema jambo fulani, unasikia umeshasema angesema hivi, ama umetamka kama ameharibu ama ile wanaita shirabi, kama ameshrab, wewe umemkosoa already na umecheka, eh?
Unacheka vizuri.
Na unazingirwa na wazazi wengine. Alafu jambo lingine ambalo tunaliona sana sana kanisani ni kwamba wanatumia simu za rununu zao katika kuingia mtandao. Wanaingia mtandao alafu na mara nyingi wanapenda kukaa pale nyuma kwenye kanisa. Wanakaa viti vya nyuma, wako na rununu zao, wanaingia maneno ya Facebook, social media sana sana. Kwa hivyo wazazi tunashindwa kwamba ni kipi hiki ambacho nyinyi hamtaki kutusikiza, kwamba ukifika kanisani heshimu lile jambo ambalo umeenda kufanya pale, ama mheshimu Mungu wako. Alafu jambo lingine ni kwamba katika nyumbani, katika mambo ya nyumbani, unapata kwamba mzazi ameamka asubuhi, kama ni weekend ameenda sokoni, ameenda kufanya shughuli za kuuza, alafu akija nyumbani jioni anapata vyombo ni chafu, anapata mambo hata nguo ni chafu, haujaweza kushughulika kama kumsaidizi wake ama kumsaidia ili kuonesha kwamba pengine unapenda mzazi wako na unajali kwamba anakushughulikia kama ni kutafutia karo na mambo kama hayo. Kwa hivyo jambo kama hilo linahitaji kuweza kurekebishwa. Jambo lingine ni kwamba katika umri huo, vile ambavyo sister wetu alikuwa amezungumza Edna, ni kwamba wanataka kujaribu kila kitu, kutaka kujua hiki kitu ambacho ninafanya ama hiki kitu ambacho nimeambiwa nisifanye, ni kweli nikifanya kitakuwa na matokeo ya aina gani. Kwa hivyo wanajaribu, na umri huu ndio unapata kwamba wanaanza kuwa hata na wachumba, na unapata kwamba kuchumbiana si kitu ambacho tunakataa ndio, lakini ukiangalia umri huo wazazi wanajaribu kuwaelekeza, sasa ni mapema, shughulikia na maneno ya shule kwanza, ama fanya kile masomo kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hivyo unapata kwamba hawataki kusikiza wazazi wanasema jambo gani. Ningefikisha hapo, Pastor.
Elder, nashukuru sana. Kuna kitu moja tu ningependa niulize, kama sijui kama inaudhi wazee ama wazazi. Yaani mzazi anaongea na ambassador, kijana umri huo, Lakini sababu yeye ameenda shule, amesoma physics au chemistry, anaona mzazi akimwambia kitu anaona mzazi ajui, mzazi ni mjinga, yeye ndiye anajua, yeye ndiye amesoma.
Ni kweli jambo hilo huwa linatokea sana sana wakati mwingi, kwamba hata vile Sam amesema kwamba wazazi wanachukua kuku zao wanauza, na ametoa mandhari ya kule mashambani ama kule mashinani, kwamba wazazi, hata mzazi akienda shambani analima.
Ndio.
Sasa wewe ukimuona vile ambavyo hata amekanyaga chini, unamuona hafai, unamuona huyu ni mtu ambaye hakusoma, ni mtu ambaye hajui Kenya anasema. Kwa hivyo lakini ningeshauri kwamba
Kuna ka experience fulani mzazi anayo. Ile hata kama umeenda shule gani, kuna kitu iko akilini, kuna mambo amepitia ile huwezi sema kwamba huyu kijana amepitia. So wakati huyu mzazi anaongea sense. Naona?
Ningependa kusema kitu.
Ndio.
Unajua kuna kitu tunaita character building. Character building si kitu ambacho inakuja tu, it's not an accident. Unaona, unafuata na unaishi. Hiyo experience unaendelea kuishi nayo, unaendelea kuwa na ujuzi fulani. Mzazi anaweza kuwa hakuenda shule akasome vizuri, lakini wewe mtoto, sababu umezaliwa na huyu mzazi, kuna kitu alicho nacho chenye wewe hauna. Na ndio maana ningependa kuambia ambassadors, hata kama mzazi wako hajasoma, msikize kwanza, kisha sasa weka masomo kando na weka kuna experience, uweze kuchukua experience. Masomo ni baadaye, kwa sababu masomo nayo sisi tunayasoma na tutayapata.
Ningependa tu kumaliza. Oh, yes.
Labda pastor, kitu moja, hiyo shida mostly inatokea kutoka kwa marafiki za ambassadors.
Ndio. Okay.
Unapata nikiwa shuleni, marafiki wenye niko nao, zile vitu ambazo wananiambia, so nataka nizilete kwetu, ambapo kwetu hatuna ule uwezo wa kufanya zile vitu wale marafiki zangu wanafanya. So kama ambassador pia, wakati tunachagua marafiki, tujue tunachagua marafiki aina gani.
Aina gani?
Yeah, asante.
Niongezee ni kwamba hata unapochukua mao marafiki, hata ukiwa wa hali ya juu, wewe jua hali yako and maintain your hali.
Kweli.
Na ujue familia yenu.
Kweli.
Na kimoja ni kwamba amri moja inayo ahadi ni amri ya ngapi? Amri ya tano ambayo inasema heshimu baba na mama na siku zako zitakuwa nyingi.
Ya tano. Mama na mama yako.
Na ndio ningetamani hata kama unaona mzazi wako ni mjinga, kuna akili anayo kwa umri wako wewe hujaelewa. Jaribu kuchunguza vizuri huwa mzazi anakuambia kitu gani. Nimemaliza hiyo hapo, niende swali lingine kwa panel, kwamba kuna ambassadors ni wale ambao age yao, umri wao bado si kubwa sana, ingawa haifai pia tuwaite watoto, sababu hiyo miaka wanaudhika wakiitwa watoto, wako ile changeover ya kutoka watoto kuwa watu wazima, na sasa hawapendi hiyo kuitwa watoto. Lakini ningependa kusema hivi, kwa umri huo bado wao hukosea, na kwa sababu saa zingine wanakosea, wanafaa wawe wanafanyiwa discipline. Lakini ni discipline aina gani inafaa tupee age ambassador? Nani Sam?
Ni swali nzuri pastor.
Ndio.
Hatusemi eti ambassador wasidiscipliniwe. Sawa?
Ndio.
So kuna zile discipline styles zenye mzazi unaweza tumia ambazo hata ukini discipline nitaona tu wenyewe umenisaidia. Na kuna zingine ukini discipline nitapotoka kabisa. Nipotee sasa kabisa, juu ulikuwa unafikiri unanisaidia, kumbe ndo napotea. Kwa mfano nimefanya kosa.
Ndio.
Nimefanya kosa. Sivyo, si hata mimi naweza fanya kosa.
Hata mtu mzima.
Hata mtu mzima anaweza fanya kosa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kweli.
So unapata mzazi, unapata baba yangu ama mama yangu anakuja anaanza kunichapa mbele ya marafiki zangu. Unaona? Hiyo kitu
Unasikia aje?
vibaya sana. Hiyo kitu inauma vibaya sana.
Ni aibu ama ni yani ni nini haswa inafanyika?
Inauma.
Kwanza Aibu. Unaibika sana, unachapa mbele ya marafiki zako ama mbele ya watu. Unaibika sana. Na sasa ulikuwa unafikiri unanisaidia, naweza toka hata nipoteza kabisa kushinda venye nilikuwa. Alafu kitu kingine ni tuseme msichana, kesi ya msichana. Msichana ni miaka 20, 21. Huyo ni ambassador bado. Unapata amekosa, lakini unapata baba yake ndiye anakuja kumchapa. Unaona? So hiyo pia si style poa ya kudiscipline. So ni vizuri tuconsider vitu kama hizo juu baba akianza kuchapa msichana wa miaka 20, unajua amekuwa mtu mkubwa.
Okay.
Si vizuri, si vizuri.
Tumepata hapo. Na unajua huyu msichana anapanga kwenda kwake.
Naam.
Na saa zingine yule ambaye ana mpango na yeye anaweza pita na aone.
Naam.
Na huenda ikawa kwa hiyo group ya hiyo marafiki unachapa mbele ya boyfriend.
Na ndio. Umeharibu. Mzee naona ni kama
Ningesema kwamba ndio si vyema wazazi waweze kuweza kama ni discipline ama adabu ile ambayo unapea mtoto wako, usimpee hadharani.
ndio.
Enda naye katika nyumbani, zungumza naye. Na wazazi wengine unaweza sema kwamba ni unaweza mwambia sasa makosa yako ndio haya na adabu yako ndio hii. Umefanya hiki na utafanyiwa hiki. Kwa hivyo ni ufanye kisiri, isiwe ni watu wengine wanasikiza. Pengine kama hapa ambapo tunaishi ni kwamba majirani wanasikia wewe unagombana na watoto wako ama unawapiga, hata unaweza ukawaumiza, na tena wewe ndio utagharamika kupeleka hospitali, vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuchunge sana vile ambavyo tuna adhibu hawa watoto wetu.
Unajua kile ningetamani tuelewe kama wazazi ni kwamba lazima mtu akosee. Na hao pia bado watakosea sababu bado ni wadogo. Experience yao bado si kama ya mzazi. Na kukosea kwake labda upbringing pia ilikuwa mbaya. Na kuirekebisha kwa hiyo age si rahisi. Na kurekebisha kwa kupiga si rahisi. Lakini kile nilikuwa nasema ningetamani wazazi wajue ni kwamba discipline style lazima ibadilike. Wakati mtoto wako anaendelea kuwa mkubwa, lazima discipline style yako iweze kubadilika. Unajua unaweza kuwa baba ambaye ana hii inaitwaje? Hiyo ako na muscles. Sasa unaona huyu kijana wangu ni 20 na bado anacheza na mimi, nitagonga. Utamgonga, lakini uchungu ile anasikia, unajue ni mtu mzima. Na hiyo uchungu atashika milele. Kitu ambacho ni muhimu sasa, ujue kwamba hatabadilisha tabia yake, lakini atakuogopa tu sababu utampiga. Lakini kuna siku anaweza amua kuenda gym sababu yako. Na akienda gym inaweza kuwa mbaya. So kitu kizuri ni kwamba mtoto kama huyo unajaribu style sasa ya kuongelesha huyo mtoto, sababu hukutengeneza mti ikiwa mdogo ile unaweza kunja na iweze kukunjika. Kwa saa hii ongelesha huyu mtoto aone upendo ndani yako ukimwongelesha, na atabadilika. Na wakati fulani pia unaweza toa ukali kwa hekima. Ukali ya hekima ni kumaanisha kwamba unaweza mwambia kama huwezi fanya hii, chakula hakuna. Hiyo nimesema tu ni example, usinyime mtoto wako chakula. Lakini nilikuwa nasema kwamba ujue kwamba huyu mtu si mtoto sana ile unaweza taka kumdhibu kama mtoto mdogo, na unamwaibisha mbele ya watoto wake, watoto wengine, siblings wengine ambao wanamuona kwamba yeye ni mkubwa wao.
Sure.
Nafikiri oh, okay, unataka kuongeza ni sawa.
Asante.
Sawa.
Kuna njia ingine naweza sema ambayo inakuanga bora kwetu kama ambassadors yenye mnaweza ni discipline nayo. Like nikikosa si vizuri kuja kunigombanisha.
Ndio.
Unakuja tunaongea, tunazungumza. Si kugombana.
Ndio.
Kuongea.
Like tunaongea kama marafiki. So hii inaanza na huko penye tulianza, like u create friendship. So kama mzazi ukiona nimekosa, kuna njia nyingine, sijasema eti hiyo tu ndo njia, njia ni mingi. But unaweza kuja tu uniambie kuna kitu, like venye pastor amesema, kwa njia ya hekima tunazungumza na kupitia kwa kuzungumza Nitakwambia shida ilikuwa gani na mbona nikafanya hivyo. So hata utakuwa unanisaidia kwa njia moja au nyingine. Yeah.
Pastor, ningependa niongeze kitu kidogo tu.
Ndio.
Ninaomba wazazi, ambassadors, kuna kitu Samu alisema ya kwamba tukiwaona tunawaona kama wale ambao wameharibika, si ni kweli? Sasa inapofika mahali hapo, ninaomba wazazi waangalie hivi. Hiyo pia ni njia moja ya kuwapatia discipline. Watoto wa ambassadors, they explore, unaona, wanataka kujua kila kitu. Lakini wewe kama mzazi, kuwa free, kuwa rafiki yake vile alisema. Unapomuongeresha, muongereshe jinsi atakavyoishi na consequences of the choices he or she is going to make. Na mkielewana itakuwa ni rahisi. Anajua ya kwamba nikiwa na boyfriend na boyfriend huyu nikilala naye njia ile ambayo ama nikifanya hivi na hivi itakuwa hivi. Sasa anajua consequences na anajua kwamba ataadhibiwa kiasi gani. Sasa utakapomuongelesha siku nyingine unamwambia si nilikwambia, inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo wazazi wetu tusiwe harsh kwa mambo kama, usikimbilie, lakini nenda polepole utapata jibu.
Kweli.
Asante Elder, saa yangu naona ikianza kuyoyoma, lakini ningetamani kusema hivi kwamba mzazi, jua kwamba ambassadors, vile ambavyo tumesema, mental characteristic ya ambassador ni kwamba wako na heroes. Kama ni mtu ambaye anapenda hero fulani na huyo hero ana tabia nzuri, jaribu kuongea na huyo hero, aongeleshe huyo ambassador.
Kweli. Very true.
Wakati fulani unaweza pata anapenda elder fulani kanisani ama anapenda pastor fulani kanisani. Jaribu kuambia huyo pastor kama imeshindikana, hamuongeleshe. Inaweza kuwa unaweza mchapa, lakini haitasaidia sana. Age ya ambassador ni age ya kuongeleshwa mpaka aone sense.
Si kiboko.
Elder, ongeza hiyo. Na alafu baadaye swali la mwisho ile tunamaliza nayo, ni njia gani wazazi wanaweza saidia ambassadors kwa njia ya kiroho ili asukume ambassador mpaka amwamini kwamba Yesu ni Bwana?
Asante.
Ndio.
Mfano mzuri, sitaenda kwa hilo swali lako la ama kule ambapo ulikuwa umeenda, acha niende moja kwa moja kwa hili swali ambalo umeliuliza sasa hivi.
Ndio.
Ni kwamba wakati mwingi ni vizuri wazazi tuwe kama mfano. Lazima tuwe mfano kwa watoto wetu. Kama ni vile ambavyo tumewalea, tumewafundisha njia gani, tumewafundisha kuheshimu Mwenyezi Mungu, tumewafundisha tabia zile ni nzuri. Kuna wazazi wengine ambao tabia zao ni za kushuku ama ni za ziko na tashwishi ndani yake. Kwa hivyo ni vizuri uwe mfano kwa mtoto wako. Unapomwambia twende kanisani, tufanye hivi, wewe mwenyewe ni mfano katika mambo hayo yote. Kama ni maombi, wewe ni mfano. Kama ni mavazi, wewe ni mfano. Chochote kile ambacho unataka mtoto wako awe, kuwa mfano wa kwanza.
Labda mwingine ambaye angependa kuongeza.
Spiritual standard ya mtoto ulianza mapema, si sasa. Na ukiona kwamba sahihi anakushinda, wewe fanya sehemu yako. Fanya sehemu yako. Unamuelekeza tu na uache achague mwenyewe. Kwa sababu gani? Kuna kitu pastor alisema ya kwamba mtoto anapofika age ambassador anakuwa na Yesu wake, si Yesu wa familia. Ukisema ati unajua mimi ni elder wa kanisa na mtoto wangu hawezi behave hivi, haiwezekani. Wewe ni elder na wewe unajua Mungu kivyako, na yeye ni ambassador, anataka kukua kama yeye ambassador. Sasa ni kumpatia mwelekeo na yeye mwenyewe afanye uamuzi.
Yes, Sam. Unaona ni njia gani bora?
Asante. Mi naweza sema ya kwamba njia bora sana ya kusaidia huyu mtoto, lazima uweke misingi yako bora akiwa mdogo, ili akikuwa mkubwa, akifika sasa ambassadors, mahali ambapo sasa ni yeye mwenyewe atakuwa anakita mizizi yeye mwenyewe kwa chenye ulikuwa umemfunza kama mzazi akiwa mdogo. Unapata hiyo njia inaweza msaidia sana, lakini ukingoja akuwe mtu mkubwa ndio uanze kumwambia tunafaa kuomba hivi, tunafaa kufanya hivi, huwezi msaidia. Kusaidia ambassador wako, msaidie akiwa mdogo, mwelekeze, mfunze njia za kiungu, ili akifika akiwa hiyo miaka ya kuwa ambassador, Atakita mizizi yeye mwenyewe katika Ukristo wake. Asante.
Naweza Elder labda ongea kwanza kabla sijasema.
Niko na natumai tunakaribia kutamatisha, ni kwamba
Ndio.
ningeshauri hawa watoto ama vijana wetu, nawaita watoto kwa sababu mzazi yeyote hata akiwa mzee, mtoto wake akimuona, hata kama yeye ni mzee pia anajua huyu ni mtoto wangu ambaye nimemzaa. Kwa hivyo nasema kwamba ni vizuri muweze kusikiza ni kipi ambacho wazazi wanasema.
Cha muhimu zaidi ni kwa watoto wote, lakini kwa ambassador zaidi. Cha muhimu zaidi, ambassador aone mzazi Mkristo. Asipoona Mkristo nyumbani, usifikirie utamlazimisha kuwa Mkristo. Unajua saa zingine unamsukuma sababu wewe ni mchungaji, unataka awe mchungaji. Saa zingine unamsukuma sababu wewe ni elder kanisani, unataka heshima kanisani. Ndio atakuletea aibu kanisani. Na hii heshima ambayo watakupea wakisema, baba yetu ni Mkristo, hatutaki kumwaibisha. Mama yetu ni Mkristo, hatutaki kumwaibisha. Na ukimuongelesha anaona kwamba unamuongelesha kwa upendo, hata dhambi zake zote anaaibika na atabadilisha kuwa Mkristo. Ndiyo sababu Biblia inasema kwamba train up a child in the way he should go and he will not forget it the rest of his life.
Amen.
Ndiyo sababu labda Elder maliza hiyo point ulikuwa nayo ndipo tuweze kuomba.
Point ile ambayo nilikuwa nayo ni kwamba wakati mwingi anashauri vijana wetu ni kwamba uwe mtu ambaye una jaribu kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yaani unamfurahisha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Usitake kufurahisha hata mzazi wako, usitake kufurahisha marafiki zako, usitake kufurahisha mtu yeyote katika dunia hii. Kwa sababu ukitaka kufurahisha mtu yeyote ni kwamba utakuwa unakosea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jitahidi uwezavyo kuweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kumfurahisha Mwenyezi Mungu ni kwamba shika amri zake, fanya vile ambavyo anakushauri ama vile ambavyo anatushauri katika Biblia Takatifu. Kwa hivyo fuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, ndipo utaweza kusimama, kwa sababu wazazi wengine ni tusema kama wawe mfano kwetu, na sisi pia tunaweza kuwa hatuko mfano mzuri kwa watoto wetu. Lakini kama umefika umri huo na unasema kwamba unataka kujitegemea, uamuzi ule ambao unafanya, wacha uamuzi huo uwe umetoka kwenye Biblia Takatifu.
Amina.
Tunamsifu tu Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaambia ambassadors, heshimu mzazi.
Amen.
Awe ni mjane, awe ni mjinga, awe hajasoma, awe ana akili si nzuri, awe amesoma hajasoma, heshimu mzazi na siku zako zitakuwa nyingi hapa duniani, na pia utaona ufalme wa mbingu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki.
Amen.
Tuweze kuomba. Mfalme wetu, Mungu wa ajabu, wewe ni mwema. Tumeongea juu ya uhusiano kati ya vijana na wazazi. Mara nyingi tunakosana nyumbani sababu hatuelewani. Lakini kama Yesu atakuwa ndani yetu, Yesu awe ndani ya wazazi, Yesu awe ndani ya vijana, nyumba yetu itakuwa ni mahali pa furaha na sote tutaweza kuona ufalme wa mbingu. Utufundishe tujue namna ya kuishi nyumbani. Utufundishe tujue namna ya kupata Yesu wetu na tutembee naye milele zote. Saidia ambassadors wetu. Tunajua ni wale ambao wanatafuta riziki, wanatafuta school fees, wengine wanatafuta college, wengine wamemaliza college wanatafuta kazi, wengine kwa muda mrefu wamepata tu kibarua ambao ni ngumu, wengine wanatafuta wachumba. Mungu Baba uwabariki na watakusifu milele zote. Uwe pamoja nasi, kwa maana tumeomba katika jina la Kristo ambaye ni mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen.